Waliamini pia maoni ambayo yanatolewa ni maoni ya kawaida. Lakini siku Dube aliyofunga goli mbili akatoa assist na akawa man of the match, bado wachambuzi wakaenda kuchambua nafasi moja aliyokosa wakimponda, ndo nikawaambia wanayanga tushtuke, tufungue macho. Huu sio uchambuzi wa kawaida, huu ni mpango kazi ambao umetengenezwa kwa ajili ya kuhakikisha Prince Dube confidence yake haiko vizuri, ina shake. Na Dube ni miongoni mwa hao wachezaji ambao ukitikiswa sana anatikisika. Ndio maana umeona aliweza kufuta peji zake za mitandao ya kijamii asiweze kuona hayo maoni. Sasa ukimwangalia Dube kuna vitu anafanya, lakini kuna vitu anafanya kwa matokeo ya kupungua kwa confidence. Sometimes akareceive mpira hivi, shangaa ametoa pasi kwa striker. Dube quality yake alikuwa anaweza kusave akatani akakevu ikawa goli. Lakini sasa hivi kwa sababu anacheza under pressure na confidence inashuka, akishika anataka kuachia haraka haraka mpira, Mungu anakuwa anacheza kwa wasiwasi. Kwa hiyo kazi yangu kubwa ni kwanza kuwapa ujumbe wana Yanga wenzangu, wanatakiwa washtuke huu mtego. Afrika Mashariki na Kati tunavyozungumza sasa hivi hakuna striker tishio bora kama Prince Dube Afrika Mashariki na Kati, lakini inafanywa ionekane. Yani kwa mfano sasa akija mgeni akafuatilia baadhi ya vyombo vya habari anaweza kujua Prince Dube ndio sawa sawa labda na yule Rastafari. Yani mtu anaweza anniversary ya kukosa magoli, anniversary, yani ukafikiri Dube amecheza siku 365 hana goli, kumbe ndio mchezaji ambaye goal contribution yake ni kubwa kweli kweli. Lakini sasa ndio wanayanga naanza kuwaamsha wajue kwamba Prince Dube ni miongoni mwa silaha yetu muhimu ya kutupatia ubingwa msimu huu. Tunatakiwa tumsupport. Dube sio tu kwamba atashinda tuzo ya mshambuliaji bora. Dube anaingia kwenye kinyang'anyiro cha MVP wa msimu huu. Naamini kila kitu kitakuwa sawa. Hivyo hapa sasa hivi nawaomba wanayanga, wamenitumia message nyingi kwamba mechi ijayo kikapu kimpitie Dube. Kwa hiyo naendelea kusikiliza maoni yao, tukipata wengi ambao wameamua kikapu kimpitie Dube cha maokoto tutampelekea. Lengo tuijenge confidence yake vizuri. He's one of the best striker in Africa. Yaani kwa Afrika Mashariki na Kati, he's number one.
Mwenyekiti, pale tukiangalia kwenye table sasa hivi wachezaji wengi wa Young Africans wana pia pale yupo Mzize Dube hapo tunamuona Pacome, lakini pia Aziz kwa chini kidogo tunaona. Hii inatoa ishara gani sasa katika msimu huu kuelekea hata katika hizo safari za MVP? Si mtaingia wenyewe?
Nimetoka kuambia jana malengo yetu msimu huu ya kwanza ni kutetea mataji yetu mawili ambayo tunayawania, NBC na CRDB Federation Cup. Individually ni kipaumbele kinachofuatia. Lakini cha kwanza ni kipaumbele cha timu. Timu lazima tuitengee ubinafsi wake. Watu waipambanie timu, timu ipate matokeo. Alafu tuzo binafsi, kiungo bora, striker bora, MVP, beki bora, hizo individual awards ni kipaumbele chetu cha pili. Hata rekodi za kufunga magoli mengi sio kipaumbele. Kipaumbele tupate point tatu, pointi ziwe nyingi zaidi tuchukue ubingwa. Alafu baadaye tunaangalia tumefunga magoli, mwana tumefunga magoli 70 na ngapi nafikiri mwaka jana. Kwa hiyo tunaweza tukapita mwaka huu na tukaenda zaidi, lakini cha kwanza ni ubingwa. Ubingwa ndio kitu ambacho wanayanga tunakililia. Kwa hiyo hizo namba za wafungaji, namba za nini sio kipaumbele cha Yanga. Kipaumbele cha Yanga ni ubingwa, na ubingwa unapatikana kwa pointi nyingi zaidi.
Ikangalombo bwana, jana hatujamuona.
Yes, niliwaambia it's a matter of time. Unajua shida ni kwamba watu na sio wote, baadhi ya watu wameingia kwenye politics za Usimba na Uyanga, wamesahau kuzungumza football kwenye uhalisia wake. Mimi nikuulize swali. Klabu ya Genk ni miongoni mwa klabu inayosifika kwa kuuza wachezaji wengi kwenye top club barani Ulaya. Uongo kweli? Si ndio? Ni miongoni mwa klabu ambayo ina best scout Ulaya, ambayo wanaweza kuscout mchezaji kwenye sehemu yoyote ya dunia wakamweka pale na wakamtengeneza wakaja kumpiga hela nyingi baadaye. Uongo kweli? Walivyomchukua Mbwana Samatta Popa kutoka TP Mazembe, alichukua muda gani bwana kuingia kwenye kikosi cha kwanza? Ilichukua muda. Walikuwa wanasemaje KRC Genk? Fitness aliyotoka nayo TP Mazembe, na sio kwa ubaya. Unajua kila klabu ina set standard yake ya fitness. Kila klabu ndio maana kila klabu ina mwalimu wake wa utimamu wa mwili, ina set standard ya timu. Wewe bwana katoka TP Mazembe, anachukua ubingwa wa Afrika, inafanyaje miongoni mwa timu kubwa, lakini amefika KRC Genk haichezi hata finali ya UEFA Champions League, lakini standard yao ya fitness walimwambia uko chini kutokana na intensity ya timu na ligi husika. Sasa huyu katoka Kongo, hatujui alikuwa anachezaje, hatujui alikuwa na fitness gani, unaelewa bwana? Kaja hapa kapimwa, imegundulika fitness yake ipo below timu ilipofika.
Inabidi watu upgrade.
Sio, unaelewa bana? Kule alikuwa na mwalimu wake wa viungo, walikuwa na aina yao ya uchezaji. Huku tuna aina yetu ya uchezaji na tuna mwalimu wetu wa viungo. Kwa hiyo tunaangalia standard yetu. Amefika? Sisi hatufanyi kazi kwa mihemko kwamba acheze, amefika ili tukimuingiza awe na impact, lakini pia tunamprotect na yeye, sababu tunajua kasi ya ligi, tunajua kasi ya timu yetu. Ukimpanga mchezaji ambaye hajafika ile unit yenu ya utimamu wa mwili, riski ya kuumia ni kubwa. Kwa hiyo tumemwambia Jonathan pamoja na quality ambayo yuko nayo anatakiwa amatch timu walipoikuta, na hata Israel hivyo hivyo alisubiri timu walipoikuta, sasa hivi ameingia kwenye timu anaanza kuperform. Kwa hiyo hata Jonathan taratibu grafu yake inapanda, itakapokuwa tayari atapewa nafasi.
Sawa sawa. Bwana, muda wa kujiandaa sasa kwenda kwenye mahari.
Muda wa kujiandaa bwana kwenda kwenye mahari. Mahari ni saa 8 lakini sisi tunakutana saa 6 Masaki pale na bwana harusi kwenda kupanga mawili matatu, alafu tutatoka pamoja pale tutaenda naye kule.
Sisi tunaruhusiwa kwa
Sasa hii si hujaalikwa shehe.
mpaka mwaliko.
Hamisa ameangalia ulikuwa unaishi naye vipi? Na Hamisa uzuri anasoma comment. Kama mliandika Azizi anakosa magoli kwa sababu ya Hamisa, leo tutatoana pale kwenye ubwabwa hivi macho makavu.
Sisi tutakuja kwa niaba ya mwenyekiti
Sisi ndo Yanga ndoa haituhusu, anaoa tu kijana wetu, ndoa inamuhusu Mobeto.
Okay.
Mobeto ndo mwenye ndoa yake.
kupitia comment post zote.
Mobeto anasoma kila comment. Kama aliposti juzi kwenye picha yake ya pete hujalike, ujue leo haumo. Kama ukulike leo ulambi kitu ndugu yangu.
Ulambi.
Utafika pale utaisha nje, ki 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 huko huko. Si ndani huko ku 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 ku.
Alafu jana kuna kitu kimenichanganya. Pesa watu walimpa Azizi. Nikaona Jobu naye kashika kinaniu kile, sasa sikuelewa.
Job bwana amejiongeza jana.
Watu wawili.
Dickson Job bwana jana amejiongeza. Jana maokoto yalikuwa ya Aziz Ki. Kwa sababu Aziz alikuwa na wahi mipango yake, Job akamzungukia.
Mbona sio kweli?
Kwa Aziz ana upande huu, Job akapita upande wa kule. Lakini haikuwa siku yake jana Job. Dickson Job kapita. Sasa nikampigia simu usiku, bwana vipi? Mbona uliokota? Akaniambia shekhe, hii si Valentine.
Mipango yake kwa hajakaa sawa.
Mipango yangu haijakaa sawa hapa. Kwa hiyo nikaokota zangu na mimi changu hapa. Siku yangu ikija nitajua cha kufanya. Lakini nimeokota kwanza Valentine hizi nimeondoka nazo. Ni jambo zuri ambalo tumeona pia na wadogo zetu wameanza kuliiga. Wameanza kuliiga na sisi huwa hatuzuii mtu kuiga kitu kizuri. Yanga ni klabu kubwa kwa ukubwa wake, ukongwe wake, si jambo baya timu ndogo ndogo zikiwa zinaiga mambo yake. Ndio hiyo tulianzisha sisi, tena walianzisha mashabiki wetu kwa lengo la kumotivate wachezaji wao, na sasa hivi naona sasa waendelee, wasisikie vibaya. Sisi tumeshafungua milango, waendelee kutoa kwa wachezaji wao.
Nyinyi mnafurahi mmetoa baraka.
Tunatoa baraka zote, waendelee. Japokuwa juzi nimeona mmoja alichangiwa mfuko wa karanga. Waendelee kutoa walichojaliwa.
Alikuwa kapu yes.
Waendelee kuwapa wachezaji wao, lakini hii ni miongoni mwa jambo lingine ambalo wameliiga kwetu na yako mengi sana msimu huu watayaiga.
Mwenyekiti, la mwisho kwa ufafanuzi, kwa sababu wewe ni mtu sahihi ambaye unaweza kutuambia taarifa sahihi. Inasemekana bwana Baleke anajipanga kwenda kuwapeleka FIFA kwamba mzigo wake bwana mpaka sasa hivi hamjamlipa. Ni sahihi?
Taarifa hizo sisi kama klabu haziko kwenye mamlaka yetu ya kuzisemea. Maamuzi ya kesi yapo kwa mchezaji kuzisemea. Sisi kama club, unapotaka kuterminate contract na mchezaji, yako mambo, ofisi ya mtendaji mkuu inazungumza na upande wa mchezaji, mnaafikiana kuvunja huo mkataba, maisha yanaendelea. Baleke anajua tulichokizungumza ofisini, anajua alichoelekezwa na mtendaji mkuu na anajua nini anatakiwa afanye. Sisi kama taasisi tutakuwa wa mwisho mno kuja kujibishana na mchezaji. Yeye kama ameanza kufanya media tour akiamini ndio namna sahihi ya kumsaidia, aendelee, wala asiwe na wasiwasi. Ila kama club hatutatoka public kujibishana naye. Sisi tunajua taratibu zilivyo na nini tunatakiwa tufanye kama club. Tumeshafanya, maisha mengine yanaendelea. Na ndio maana unaona tuna wachezaji 12, yeye sio miongoni mwa wachezaji ambao tuko nao. Taratibu zote zimefanywa inavyotakiwa ifanyike. Kilichobakia ni upande wake yeye sasa kufanya kile ambacho tulizungumza kwenye makubaliano yetu. Basi.
Simple tu.
Simple. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuja kukaa hapa yeye ataamua sasa kama afanye kitu cha kubaliana au kama anahisi kuna sehemu anaweza kwenda sehemu nyingine, ni upande wake yeye. Mimi sio msemaji wa Baleke, mimi ni msemaji wa Yanga, nazungumza kile ambacho Yanga ili kifanya kupitia ofisi ya mtendaji mkuu kwenye kulishughulikia jambo hilo.
Tumemaliza. Shukrani sana mwenyekiti.
Tukutane kwa Mobetto.
Asante. Hamjaniuliza swala la maadili.
Hii
Ah, maadili. Bwana. Tulikuwa tunakuonea huruma.
kuna taarifa kwamba
Semewe. Kazi ya msemaji ni nini? Nikae nimsubiri mzee Msumi aseme wakati mimi ndiyo msemaji wa klabu?
haiwezekani.
Nikae nimsubiri mzee Kipotoshi huko aje atoe maoni wakati mimi ndiyo msemaji wa klabu? Kazi ya msemaji wa klabu ni kusema jambo la taasisi, na ndiyo kazi yangu ya msingi. Yaani mkianza kutengeneza hofu, mnatengeneza majukumu ya msingi ya wasemaji yashindwe kufanyika. Msemaji wa klabu, msemaji wa taasisi, lazima usemee yale ambayo yanaendelea ndani ya klabu yako na yale ambayo yanaendelea nje ya klabu yako uyasemee, lakini pia uiprotect image ya klabu. Kwa hiyo ninapokuwa na protect image ya klabu yangu haimaanishi na kukosea heshima Bwana Diego, na protect image ya klabu yangu. Wewe usiiguse Yanga Afrika. Yanga kitu ambacho hawa makolo wamekitengeneza, wametengeneza kwamba wao ndo wana haki tu ya kuishambulia, kuwazodoa wachezaji wa Yanga, kuwasema. Wao wakiguswa haki za binadamu, wajumbe wanaibuka. Umeelewa? Hapa Prince Dube kashasemwa maneno mengi ya ovyo kweli kweli, lakini sisi ni wastahamilivu. Tulikuwa tunazungumza na mchezaji wetu kwamba kuwa imara. Kitu juzi Aziz Ki alikosa penalty mechi iliyopita ile, vyombo vya habari vikaandika toka Dubai kakosa penalty, lakini jana hamna, katoka Dubai kafunga penalty. Kwa hiyo ukiwa mtu wa kufikiri vizuri utaelewa kwamba hapa kuna mpango mkakati. Sasa nani wa kuitetea Yanga kama sio mimi? Kama mimi mtaalam naanza kuidentify kwamba hapa kuna shida, hapa kuna shida, mimi tena nikakaa nyuma nikasubiri eti watu wengine waje waseme, maana mimi nitakuwa nimepoteza sifa ya kuwa msemaji wa Yanga. Nitakuwa nimepoteza sifa kabisa ya kuwa msemaji wa Yanga. Kwa hiyo yote itakayonikuta kama nipo katika haki ya kuisemea Yanga, sitakuwa kwenye majuto yoyote yale. Utagundua mimi makolo wananichukia sana, na ndo hapo inarudi kauli ya marehemu hayati Dr.
Ndio.
Paul Magufuli. Ukiona maadui zako wanakunja sana, ujue umewatandika kisawasawa. Mimi hamna kolo rafiki yangu.
Lakini wakikuchukia si ni sawa tu.
Mimi hamna kolo rafiki yangu. Yaani mimi nishawaambia watu hichi kitu. Huwezi kuwa unafanya kazi Yanga eti akatokea mtu wa kolo akaanza kukusifia. Hujafanya kazi yako. Sisi ni kushindilia misumari. Yaani ile kero wanayopata wakosa usingizi ile, mimi ndo raha yangu sasa. Wanatupiga misumari tunapokuwa wanyonge ndio wanapata furaha. Uzuri Simba na Yanga hatukunjani. Umeona bwana, hatutukanani, sisi tunasimangana tu, huyu anatucharura hivi, sisi tunampiga hivi.
Ni masimango tu.
Huyu anatangalia wake hivi, sisi tunapiga engo hii. Kama kuna katikati kuna kukoseana, tunaambiana hapo si hapo. Kwa hiyo watu wasiwe na mashaka. Wasiwe na mashaka kabisa, tusubiri kamati ipitie, ione kosa langu, iniite, tukajadili.
Sawa.
Sio kwamba napelekwa jehanamu. Hapana, hapana.
Ni kamati ya maadili.
Kamati ya maadili, yani kuna maadili yamekiukwa pale. Kwa hiyo anatakiwa yakaangaliwe ni yapi. Kwa hiyo kamati kabla ya kumuita mtu shekhe huaga ina review na yenyewe kujua kwamba kosa la msingi. Sababu kamati imekusanya sawa wataalamu, kuna wanasheria, kuna nini, yenyewe pia inafanya review kuona kuna kosa la msingi. Kwa hiyo mimi sina mashaka yoyote moyoni mwangu. Najua siku kama kosa likiwepo nitaitwa, nikiitwa nitakwenda kuelezea hilo kosa langu. Kosa likiwepo na ikigundulika kweli kuna mtu nimemkosea katika makosa yangu ya utendaji kwa mujibu wa kanuni zinavyoelekeza, nitakuwa wa kwanza kuomba radhi. Kosea mtu fulani kwa mujibu wa kanuni zinavyoelekeza, nitaomba radhi. Kama kosa likiwa halipo, kosa halipo, nitasimamia hapo hapo, kosa halipo.
Halipo.
Hapo hamna nilimkosea. Kwa hiyo nasubiri kusikia kutoka kwao.
Mwenyekiti, hapo kwenye maelezo nimepata swali kidogo. Nikitazama labda maandiko labda ya mtu kama Privadinho na baadhi ya watu wa Yanga yanaonyesha kwamba yani kama ukiangalia labda waandishi baadhi au wachambuzi wengi wanakuwa kama wanafanya upendeleo. Mfano kwenye ishu kama ya Prince Dube pamoja na Ateba. Watu wanasema Ateba anaweza akakosa nafasi za wazi, lakini hawamwandiki au hawamripoti kama ambavyo wanamripoti Dube. Wewe ni katika hili unatoa comment gani?
Hili ndio jambo ambalo nilizungumza awali mwanzoni, wakati ngoja waweke mic hiyo, aweke betri. Swala la Prince Dube anavyoandikwa na wachezaji wengine wanavyoandikwa nimetolea ufafanuzi vizuri, na naomba nirudie kidogo mistari michache. Mwanzoni tulihisi baadhi ya watu wanafanya uchambuzi wa kawaida, umeelewa? Wanafanya uchambuzi wa kawaida, uchambuzi wa mpira.
Ndio maana tukawa hatujahoji. Na ukifuatilia vizuri tumeanza kuhoji hivi karibuni tu. Mwanzoni tulikuwa tumekaa kimya, tuna focus kwa wachambuzi, ni haki yao kuchambua. Na sio wote, baadhi ni haki yao. Lakini baadaye tukaja kugundua mbona magoli wanakosa washambuliaji wote? Mbona anapandwa Dube peke yake? Namba moja. Namba mbili, ikaja mechi hapa Dube akafunga goli mbili, akaassist, akaondoka na tuzo ya man of the match. Posti ya kwanza ya mtu mmoja ikasema Yanga hapa amepigwa hapa. Imagine mtu kafunga goli mbili, kaassist goli moja na akapata tuzo ya man of the match. Tumepigwa wapi? Tumepigwa vipi? Hizi ndiyo ishara zikaanza kutuonyesha kwamba kuna kitu hakiko sawa na tumechelewa mno. Hili ni kiri, tulichelewa mno kulingamua kwamba Dube anasokomezwa chini makusudi kwa ajili ya watu kutengeneza pressure na confidence yake ishuke. Afrika Mashariki na Kati hakuna striker mwenye quality ya Prince Dube, hakuna, ni namba moja, lakini confidence ndiyo imeguswa, kwamba wamemgusa Dube akose utulivu, na wameifanya muda mrefu kweli, na wanayanga baadhi wakaanza kuamini. Magoli aliyokuwa anakosa Dube kwa mtu anayejua mpira ni athari ya mshambuliaji kupungua kujiamini. Dube tunamjua wote, alikuwa anapiga kevu mita 30.
Yeah.
Yanga Afrika kashapiga hata moja?
Hajapiga.
Kwa sababu confidence iko chini, maeneo ya kupiga hapigi kwa sababu ana confidence imeshuka, kwamba nikikosa watu watanisema mitandaoni kila sehemu. Kwa hiyo ile kuwaza inampelekea hata akibakia na kipa bado mawazo ni mengi kuliko kufunga. Yaani Dube anawaza zaidi nikikosa kuliko nikifunga. Sasa hiyo inaleta madhara kwa mshambuliaji. Kwa hiyo nimewaambia wanayanga tuzinduke. Hii miezi minne hii top striker wetu Prince Dube, Clement Mzize, Kennedy Musonda wanatakiwa tuwalinde wachezaji, tuwalinde safu ya ushambuliaji, tuilinde kwa wivu mkubwa. Hii ndio inatugia mafanikio sisi. Akose goli moja, akose goli la pili, tusimame naye bado. Hivi nikuulize swali. Yanga amepita hapa Prince, amepita Fiston Kalala Mayele. Alikuwa akosi magoli?
Kwa nakosa.
Kwa akosi magoli. Lakini waya akikosa Dube na kwa mjadala. Watu wamejua Dube kuna kitu anacho. Na ndio maana mimi nimeanza kuongea muda mrefu, watu wanaona wewe unaongea sana, lakini ni kweli mimi najua mpira. Najua kinachomsumbua Dube, adui mkubwa wa Dube yuko ndani yake mwenyewe. Confidence yake imesheki. Sasa wa kuitoa ile ni sisi wanayanga. Pointi 3, kosa goli 20 tufungie moja, tupate point 3. Tukimpa hiyo confidence maana yake atakuja kukosa 20 atafunga moja. Mechi inafuatia atakosa 15 atafunga 5. Atakosa 10 atafunga 10. Ndio players anajengwa hivyo, striker anajengwa confidence. Kwa hiyo wanayanga nimewaomba na ninasisitiza na naendelea kuwaomba kuhusu swala la Prince Dube na swala la players wetu wote, tuwalinde kwa wivu mkubwa. Mapambano ya msimu huu mnaweza kuyaona ni mapambano ya dakika 90, lakini sio dakika 90. Kuna watu mafanikio ya Yanga yamewachosha. Juzi kuna mtu mmoja anasema, bana mimi natamani kweli nione mtu fulani bana naye anavaa medali. Tupo kwenye ushindani, sisi tunashindana. Wewe unatamani Saadede avae medali eti kwa sababu Yanga amevaa sana medali.
Ameteseka sana timu
Inaleta mashiko kweli hiyo hoja? Ni upuuzi. Yaani kutamani kwamba timu fulani ipate medali kwa sababu Yanga kapata sana ni upuuzi. Sasa hiyo wanaongea watu wachache, pengine kuna wengi nyuma, wengi wenye manguvu yao huko, na wenyewe kumbe wanawaza hivyo hivyo. Kwamba Yanga bana, unajua akiendelea kupiga piga watu hapa. Wewe wanawaza hivyo. Kwa hiyo msione tu ushindani wa dakika 90, ushindani ni mkubwa kwa sababu ya mafanikio. Mafanikio yetu, ndio maana watu wanajaribu kutugonganisha pale ionekane kwamba difference ya pointi moja ni failure ya Yanga Afrika. Sasa hivi ukiangalia msimamo wa La Liga, Barcelona yuko nafasi ya ngapi? Sio ya tatu, sio ya pili, sio yuko chini, si ndio? Madrid anaongoza tayari. Sasa kama anaongoza bado. Hizo timu zime struggle hizo. Lakini hakuna watu wanasema hii ni fail, ni season failure ya Madrid. Alitokea chini Madrid na kula kula tano huku na Barcelona mpaka panda sasa hivi anaanza kuingia kwenye kinyang'anyiro cha juu pale.
Alisema pia kwenye UEFA lakini kafuzu kwenda
Kafuzu. Kwa hiyo sisi difference ya pointi moja. Na kwa sababu mashabiki wetu wametiwa kwenye huo mtego, wamejaa. Wanaamini kwamba difference ya pointi moja tayari ni failure, wakati bado mechi 10 mbele za kupambania. Zaidi ya mechi 10, yani pointi zaidi ya 30 zipo mezani za kuzigombea. Kwa hiyo jukumu langu la